Ikiwa jitihada za kupunguza vifo vitokanavyo na ajali za barabarani, polisi wa kikosi cha usalama barabarani hapa mkoani Katavi wakiungana na viongozi wao wa hapa nchini wamefika hapa katika stendi ya mabasi ya Mizengo Pinda na kuzungumza na madereva pamoja na abiria, madereva hasa hasa wakisisitizwa namna bora ya kuzingatia sheria za barabara pindi wanapokuwa barabarani.
Sasa hivi ajali zimekuwa nyingi sana, wananchi wanahangaika, abiria wanahangaika, abiria wanakufa sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe dereva ndio utakayemaliza hizi ajali.
Zingatie pia utengenezaji wa vyombo. Umeona matairi yana shida, toa taarifa. Kuna wengine wanatumia matairi Richard ambayo na yana basi kama hiyo ambayo mlisikia hii ajali ya wapi huko ya Moshi kule, ambayo watu karibu 43 wamepoteza maisha, lakini chanzo ilikuwa ni tairi, na inawezekana alikuwa anajua kabisa hii tairi imekuwa kipara au tairi imeshaanza kupasuka. Kwa hiyo tutoe taarifa ya ubovu wa vyombo vya moto.
Sasa wewe kama dereva umeshafika hapa stendi, umepakia basi lako, seat level, watu wamekamilika, sawa, kila mmoja anajua anakokwenda. Wewe unakuwa na wasiwasi gani ukimbia kimbia kuna nini barabarani huko kuna nini? Abiria umeshapakia, fedha mmeshapata, umeweka mpaka kwenye account. Pale unachotakiwa kufanya nini? Kufanya nini? Kuhakikisha kwamba wale watu uliowapakia kwenye basi unahakikisha kwa gharama yoyote ile wanafika salama, kusudi uweze kujenga jina zuri la kampuni yako, kusudi uendelee kupata abiria. Sasa kama kila siku kampuni yako utakuwa unaendesha basi, mara sijui umepata ajali gani, umeua watu, hivyo hata abiria utawapata kweli? Kwa hiyo kimsingi, jamani, tubadilike.
Mbali na hilo pia kikosi hicho cha usalama barabarani kimefanya ukaguzi wa magari pamoja na kuzungumza na abiria namna bora ya kushirikiana katika kuwafichua wale madereva ambao hawafuati sheria za barabara. Mwanaidi Waziri.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.